Ni miaka miwili sasa imepita tangu safari ya Advela ianze kubadilika. Safari iliyoanza kwa maumivu, ikapitia matumaini na hatimaye imefungua ukurasa mpya wa maisha yake. Baada ya kukamilisha matibabu yake, Advela na mama yake Melsiana walifika ofisini kwa mbunge Eric Shigongo. Safari hii hawakufika wakiwa na machozi ya maumivu, walifika wakiwa na machozi ya furaha.
Mzima?
Eh, ni nzuri.
La kwako? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Habari ya siku nyingi. Pole.
Asante.
Vipi, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Inauma? Nimepungua maumivu?
Eh,
Nimefurahi kukuona ukiwa umekuwa mrefu zaidi.
asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibuni kiti mama, karibu. Jambo la ajabu kabisa.
Na jambo
Jambo la kabisa.
shukuru
Jambo la ajabu kabisa.
Mungu.
Mungu huwa anapanga.
Ni kweli
Mungu huwa anapanga jambo lake litokee, na akipanga hakuna kulipangua.
hakuna wa kulipinga.
Tusingekuja kukagua shule siku ile na mama yako asingenisemesha pale, tusingekuwa tuna miguu imenyoka.
Amna.
Eh,
Kwa sababu nikijaribu kukumbuka hili swali lilivyotokea ni kama muujiza, tunafikiri ni mpango wa Mungu mwenyewe.
Ni mpango wa Mungu.
eh,
Mpango wa Mungu.
Tulikuja pale kukagua shule, mama akakuleta, na mimi sikujua kama inawezekana. Yaani kwamba miguu inaweza ikanyoka tena.
Na kila mtu alikuwa anakataa kwamba hamna uwezekano.
Nadhani Tanzania ina vitu wanajitahidi sasa hivi sana kwa matibabu. Kwa sababu kwa umri wake na miguu ilivyokuwa, mpaka kuwa na miguu imenyoka,
Imenyoka.
ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani kabisa katika nchi yetu.
Ni kweli.
Na ukirudi nyumbani watu watakushangaa.
eh,
Watu watakuwa wanakuja nyumbani kukuangalia.
Mara ya kwanza tulivyoondoka walikuja kumwangalia, walikuwa waamini walivyomuona ule mguu umenyoka.
Kwa sauti iliyojaa hisia, Mama Advela alimshukuru Mheshimiwa Eric Shigongo kwa kusikia kilio chao siku ambayo wengi hawakukisikia na kwa kuhakikisha Advela anafikishwa katika hospitali ya CCBRT kwa ajili ya kufanyiwa operation iliyobadilisha maisha yake.
Tunakushukuru Mheshimiwa kwa kitendo ulichotufanyia, hatuna cha
Yeah,
Mheshimiwa Eric Shigongo alipokea shukrani hizo kwa unyenyekevu, akiwaambia kuwa jambo kubwa zaidi kwake ni kuona Advela akiwa na afya njema na akirejea kwenye maisha yake ya kawaida, kwani Mungu huwabariki ili nao wawabariki watu wengine.
hamna shida. Mimi huwa naamini kwamba Mungu huwa anaweka riziki za watu kwa watu.
eh,
Mwenyezi Mungu.
Yaani sisi tunafanya kazi lakini hizi hela tunazozipata za watu. Na ikifika wakati mwenye hela zake anazitaka, Mungu atamleta kama hivi. Hizi pesa tulizozitumia kumtibu huyu zilikuwa za kwake, ila Mungu alizipitishia kwetu. Kwa hiyo na kitu kikubwa tu ni kwamba ni kuendelea kumwamini Mungu, alafu pili kutenda wema kwa watu wengine. Si ndio?
ndio.
Wewe umetendewa wema na wewe ukikutana na mtu mtendee wema, na Mungu anakulipa wewe, kwa sababu mara nyingi watu unaowasaidia hawawezi kukulipa wao,
Mtendea wema.
Amna, unalipwa na Mwenyezi Mungu.
haiwezekani. Lipa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama sisi hivi tunafanya, sio rahisi nyinyi kutulipa, lakini tutalipwa na mtu mwingine. Kwa hiyo na wewe ukimtendea mtu mwingine wema, yule mtu hatakulipa, Mungu atafanya nini?
Atamlipa.
Hata
Kwa hiyo anayelipa ni Mungu.
Mheshimiwa Shigongo hakusita pia kushukuru hospitali ya CCBRT pamoja na madaktari na wataalamu wake, hususan Dr. Louis na jopo lake kwa huduma bora walioitoa, akisema kuwa ushirikiano wao umewezesha ndoto ya familia hiyo kurejea tena.
Na pia nawashukuru sana madaktari wa CCBRT. Dr.
Dr. Louis
Louis, yeah. Dr. Louis ni mzuri sana yule jamaa.
ana roho nzuri, anajali.
Sana.
Yaani Tanzania ina kila sababu ya kujisifia kuwa na daktari wa namna hiyo. Kwanza ana mvumilivu, ana moyo, mcheshi, anapenda ugonjwa wake.
Sana.
Sasa alikuwa anakupenda. Mungu ni mwema.
Kisha akawatia moyo mama na binti yake kuendelea kuwa na imani, kutokata tamaa na kuamini kwamba changamoto za maisha zinaweza kushindwa pale watu wanaposhikamana. Aliwaambia pia kuwa yeye ataendelea kuwa karibu nao na endapo atakutana na changamoto yoyote wasisite kuwasiliana naye ili watafutiwe ufumbuzi.
Jisikie huru tu. Yaani ukiwa na jambo nipigie simu. Mama nitawapenda mpango.
Ninazo.
Mnazo. Ukiwa na jambo nipigieni simu. Nasikitika kama mnaenda nyumbani. Tuko tumezoea kukaa na nyinyi hapa. Lakini nafikiri tutaendelea kuonana.
Ndio.
Nikija Bugoro mimi nitakuja nyumbani kukutembelea.
Eh.
Naelewa? Nisikie.
Eh.
Baada ya mazungumzo hayo kumalizika, Advela naye alizungumza kwa ujasiri mkubwa kuliko miaka miwili iliyopita. Alisema sasa anatamani kurejea shuleni ili aendelee na masomo yake, akisema kwamba ana ndoto moja kubwa ya kuwa nesi na kuwahudumia wagonjwa na kuwapa matumaini kama yale aliyoyapata yeye. Lakini ili aanze safari hiyo, alimwomba mheshimiwa amsaidie kupata sare za shule pamoja na madaftari.
Namshukuru sana.
Hana maneno ya kusema.
Pia lingine nataka kusema sina nguo za shule na viatu na madaftari na pa kubebea madaftari.
Ndio. Sawa. Ndio. Hamna shida. Tutakupa.
Mheshimiwa Shigongo akamkabidhi kiasi cha fedha kwa ajili ya mahitaji yake ya shule na kumwambia.
Kwa hiyo anatakiwa ajue kwamba Mungu amemsaidia ili awe kuweze kuwa mkombozi wa familia yake. Familia huwa inahitaji mtu huyu mmoja.
Moja.
Mtu mmoja anafungua milango ya familia nzima. Kwa hiyo utasoma kwa bidii, usifanye mchezo na shule, soma kwa bidii kabisa, yaani uteseke. Kama hujaelewa mwalimu unamuuliza mpaka uelewe.
Eh.
Utafaulu nani, utafaulu, najua utafaulu kwenda sekondari. Sekondari iko karibu tu pale na wewe sasa hivi.
Eh.
Utamaliza pale form 4, utaenda form 5 na 6, utaenda chuo kikuu. Na sisi tutaendelea kukufuatilia kuona kwamba ndoto yako ya elimu inatimia. Unaelewa? Kwa hiyo usome, uwe faida kwa familia, faida kwa nchi na faida kwa ulimwengu. Sasa mtu awaye yote asikufanye ujisikie mdogo. Unaelewa? Mtu awaye yote asikudharau. Unaelewa? Wanadamu wana tabia kudharau wenzao kwa sababu labda yeye anatoka familia fulani. Usikubali mtu akufanye mdogo. Umeumbwa na Mungu, unaelewa?
Ndio.
Umeumbwa na Mungu na unafanana na Mungu. Ukisoma Biblia inasema umeumbwa kwa mfano wa Mungu, si ndio?
Eh.
Ina maana sisi tuna akili kama Mungu, tuna uwezo kama Mungu. Kwa hiyo mtu hata kama ana ugari, kwao kuna nini, asikufanye ujisikie huna maana. Unaelewa?
Ndio.
Una thamani, una thamani, una maana. Kikubwa unaweza kuwa chochote unachotaka hapa duniani. Chochote. Unaweza kuwa rais, unaweza kuwa waziri mkuu, unaweza kuwa mbunge, unaweza kuwa mfanyabiashara, chochote unaweza kuwa. Kwa Mungu amekupa uwezo ndani yako.
Eh.
Cha maana ni kufanya. Ni kufanya. Na kwa sasa hivi kipaumbele chako cha kwanza wewe ni shule.
Ndio.
Sawa? Ndio kipaumbele. Kila ukiamka asubuhi, shule. Soma, rudi nyumbani, msaidie mama kazi za nyumbani. Sawa?
Eh.
Ukimaliza kumsaidia mama kazi nyumbani, anza kusoma. Sawa?
Eh.
Kabla hujaenda kulala, soma.
Advela alipokea maneno hayo kwa furaha kubwa, kwa sababu sasa hakuwa anaondoka na msaada wa matibabu pekee, alikuwa anaondoka na tumaini jipya la kutimiza ndoto yake. Na hivyo simulizi iliyoanza kwa kilio cha mama leo inaendelea kuandikwa na tabasamu la binti anayesubiri siku moja kuvaa sare nyeupe ya uuguzi na kuwasaidia wengine kama ambavyo naye aliwahi kusaidiwa.
Sawa?
Asante.
Utanunua uniform na madaftari na vitu vingine utakavyokuwa unavihitaji.
Mheshimiwa, tunakushukuru,
Asante. Mama, nikupe hii hapa. Utanunua chochote.
ubarikiwe, ubarikiwe sana.
Wala usijali. Wala hamna shida.
Mungu akubariki.
Tuko pamoja.
Hatuna cha kukulipa, bali tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanikishie unapopatoa pote, akuzidishie.
Tunawapenda, hamna tatizo. Amina. Amina, asante sana. Nashukuru sana. Devi atashughulikia kila kitu.
Sawa, nyie kusafiri kwenda nyumbani.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.